Wa Sibuka TV, napenda nikukaribishe katika somo la leo ambalo najua utalipenda katika kipindi chetu cha jamii na maadili. Napenda sana kuongea na jamii katika mambo tunayokutana nayo, lakini namna pia ya kuishi pamoja katika ulimwengu huu tuliopewa na Mwenyezi Mungu. Leo nitaongelea kuhusu umuhimu wa siku moja. Umuhimu wa siku moja. Kadri nitakavyofafanua nadhani utanielewa. Kwa haraka unaweza ukaona kama haieleweki eleweki hivi. Lakini kabla sijaanza labda niombe nikukabidhi mikononi mwa Bwana. Baba mtakatifu, Mungu wetu uliye hai, asante kwa ajili ya wakati huu. Ni wakati mzuri umetupa mimi na mtazamaji wangu ambaye ametenga muda wake kunisikiliza na kunitazama katika somo la leo ambalo Roho Mtakatifu anakwenda kusema nasi, kuanzia kwangu mwenyewe mpaka kwa kila mmoja ambaye ananitazama na atanisikiliza, tupate faida, maana Roho Mtakatifu siku zote ndiwe mwalimu wa kweli utufundishaye. Nitumie kama chombo chako kwa ajili ya somo hili na tupate faida kama ulivyosema mwenyewe. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amina. Ndugu yangu, umuhimu wa siku moja ni kwamba katika mahesabu ya kawaida huwezi ukapata wiki bila siku moja, na siku moja ikipungua zinakuwa ni siku sita, haiwi wiki. Hivyo hivyo mwezi ikipungua, mwezi haukamiliki bila siku moja. Hivyo hivyo mwaka 365, 366, ikiwa 364 bado siku moja, huwezi ukaita mwaka. Sasa tukiacha hiyo, napenda tu nikwambie kwamba hiyo siku moja ina umuhimu sana katika maisha kila mwanadamu, kuanzia kwangu mimi mwenyewe. Ninapoamka asubuhi, unapoamka asubuhi ukakuta Mungu amekuamsha, amekupa siku, uhesabu kwamba hiyo siku ni ya muhimu sana na ndiyo siku ambayo umepewa. Mambo ya kesho huwezi kujua, hiyo kesho sio ya kwako kabisa. Nitakupa maandiko hapo, utathibitisha kwamba unapokuwa umeamshwa na Bwana ukapewa siku ukakabidhiwa mkononi hivi, kutunza hiyo siku ni juu yako we mwenyewe kwa umuhimu wake, kama nitakavyofafanua hapa baadaye. Kwa hiyo mambo ya kesho hakuna sababu ya kujivunia kama watu wanavyodhani, na ndio maana unakuta watu wanafanya wanavyotaka. Wengine wamekataa wokovu, wanasema siku bado zipo. Mwingine anaweza akakorofisha chochote tu, anasema nitarekebisha kesho. Lakini nataka nikwambie kwamba kesho sio ya kwako. Ile Mithali sura ya 27 mstari wa kwanza, Biblia inasema hivi: usijisifu kwa ajili ya kesho. Narudia, usijisifu kwa ajili ya kesho, kwa maana hujui yatakayozaliwa na siku moja. Hiyo ni Mithali sura ya 27 mstari wa kwanza. Biblia inatuonya tusijisifu kwa sababu au kwa ajili ya kesho. Tunachoweza kujisifia ni hiyo siku tulionayo, lakini pia hata hiyo siku tulionayo, nitakupa maandiko hapa, natakiwa kuitunza sana, kuitunza sana ili uende nayo vizuri, uimalize salama. Malize salama. Na ukisoma habari za maisha ya Yesu mwenyewe, ilifikia siku wanafunzi wake wakamuuliza habari za mwisho wa dunia, habari za mwisho wa dunia, ni lini itakuwa kiama, wanamuuliza. Katika Mathayo ile 24 mstari wa 3. Yesu akija kuchukua kanisa ndio imeisha, ndio imepita hiyo siku. Kama itakuwa ni siku gani ndio imepita, inabakia mambo mengine ambayo iko siku Mungu atanijalia nije niongee mambo hayo, ni ya muhimu sana katika jamii na maadili kama tunavyojifunza. 24 Mathayo mstari wa 3, usikie watu walimuuliza wanafunzi, na mstari wa 36, iko mistari mingi hapo. Ukipata nafasi soma sura nzima ya Mathayo 24, lakini mimi nimechukua mstari wa 3 na mstari wa 36. Biblia inasema namna hii: hata alipokuwa ameketi katika mlima wa Mizeituni, Wanafunzi wakamwendea kwa faragha wakasema, tuambie mambo hayo yatakuwa lini, nayo ni lini, ni nini dalili ya kuja kwako na ya mwisho wa dunia, nini dalili? Lakini mstari wa 36 anasema, walakini habari ya siku ile na saa ile hakuna aijuaye, hata malaika walio mbinguni hawajui, wala mwana hajui, ila Baba peke yake. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba hiyo siku hakuna anayejua kwamba Yesu atarudi lini kuchukua kanisa au ni lini mwisho wa dunia. Na walimuuliza kwa sababu ya umuhimu wa jambo lenyewe. Alikuwa amefundisha mambo mengi, ukisoma hapo kuanzia sura ya 23 amefundisha mambo mengi mengi, amekwenda amefundisha mengine yanatisha, lakini ndio akamuuliza tena, wakamwendea kwa faragha. Kama unavyoweza kumwambia mtu, ndugu yangu samani, lakini usingependa wengine wasikie, samani, naomba nikuume sikio. Na au naomba tuona, samani jamani, namchukua mara moja, naomba unisikilize. Hutaki wengine wasikie kwa umuhimu wa jambo lenyewe. Jambo la siku moja, ndugu yangu mtazamaji, ni muhimu sana kuliko unavyodhani, lakini tunavyoendelea hivi utakuja kuniamini hiki ninachokwambia. Kwa hiyo wakamwambia kwa faragha, wakamuuliza ni lini dalili au ni lini itakapokuwa hiyo mwisho ya kuja kwake, au dalili tu, ili wakijua dalili angalau wajiandae. Ila kwa wakati huu wafanye wanavyotaka, wanajua labda siku bado, na ndio maana imebaki kuwa siri ya Mungu mwenyewe mwisho wa dunia au kuja kwa Yesu kuchukua kanisa lake. Imekuwa ni siri kabisa. Anasema hata mimi sijui, hata malaika hawajui, ni Baba tu anajua peke yake. Sasa ukisha kuona hivyo, hapa tunapewa maonyo makali kwenye Yakobo. Sikiliza ili nifafanue vizuri zaidi. Kujisahau, mtu akasema akajivunia na akajisifia kwamba hamna tatizo, kesho nitafanya hivi, alafu wiki ijayo naweza nikafanya hivi, alafu nadhani mwezi ujao nitafanya hivi na hivi. Sasa sikiliza, maandiko yanatuonya hapa, tusijisifu na kujigamba kufikia huko. Mambo mengi yako katika uwezo na mamlaka yake Mungu. Na ndio maana nasema iko siku nitakuja niongelee kuhusu watu kuwatahadharisha waishi kwa uangalifu juu ya uso wa hii dunia ambayo mahali pengi katika maandiko imesema sisi ni wasafiri na wapitaji juu ya uso wa hii dunia. Kwa hiyo tuishi kwa uangalifu, tuishi kwa adabu, tusijimwage. Unajua anaposema tuishi kama wageni na wasafiri na wapitaji, ina maana hapa sio kwetu. Kwetu kupo tunakoenda, kuwe ni watu wengine jehanamu, watu wengine uzima wa milele. Hiyo nisimalize utamu, iko siku nitakuja nayo, lakini leo naongea umuhimu wa siku moja. Anasema hivi Yakobo sura ya 4 mstari wa 13 mpaka wa 16. Haya basi, ninyi msemao leo au kesho tutaingia katika mji fulani na kukaa humo mwaka mzima na kufanya biashara na kupata faida. Jamani, ninasoma sio kwamba nazungumza. Ni Yakobo sura ya 4 mstari wa 13 mpaka wa 16. Naona sema leo, sema Bwana akipenda, ndugu yangu, Mungu akipenda kesho tutaonana. Mungu akipenda wiki ijayo nitasafiri, nitafanya 1 2 3. Hapo utakuwa umeishi kwa adabu mbele za Mungu, lakini mbele za siku hii ambayo mimi nakwambia ni siku ya muhimu sana kuliko kitu chochote ambacho ukiendelea kunisikiliza nadhani unapata faida na utabadilisha mtazamo wako. Utabadilisha mtazamo wako japo kwa sehemu, kwa sababu sijaenda mbali sana na sitaingia ndani sana. Mimi naeleza umuhimu wa hiyo siku nayopewa na Bwana. Sasa nasisitiza hiyo kwa sababu tuko hapa kwa muda, tunaondoka, kila mtu ataondoka kwa wakati wake. Nitafafanua siku nyingine katika somo lake kabisa ya kuja kuchukuliwa kanisa au mwisho wa dunia. Nasema hali utakayokutwa nayo hiyo ndio inaamua unaenda wapi. Kwa mfano usingoje kwamba kuna siku Yesu anakuja kuchukua kanisa. Ni kweli kuna watu watakaokutwa hai, lakini kuna watu ambao anakuja kwao kwa siku maalum tu, kila mtu na siku yake, kila mtu na siku yake. Tunapokutana makaburini, nadhani mnaona huyu ametangulia, lakini mahubiri yanayoendelea pale Wanasema jamani, kila mtu ajiandae, maana hatujui ni nani baadaye anafuatia. Mwingine anasema jamani, kwa kweli hii inatisha. Lakini na Waswahili wanasema kama hujui kufa, tazama kaburi. Unapoona huyu aliondoka, huyu aliondoka, huyu ameondoka, inayofuatia ni wewe. Lakini nasema kutunza siku, umuhimu wa siku moja ni kwamba hiyo hali utakayokutwa nayo hiyo siku ndio inaamua kama unaenda jehanamu au unaenda katika uzima wa milele au unaenda mbinguni au unaenda peponi, kwa Kiswahili ambacho watu wote wamezoea. Ile hali utakayokutwa nayo siku hiyo. Ndio maana nimesema hiyo siku ni ya muhimu sana. Ezekiel sura ya 18 utakuta kitu cha kusaidia au kukupa tahadhari. Ezekiel sura ile ya 18 nikusomee mstari wa 20 mpaka wa 24. Biblia inasema namna hii. Ezekiel 18 nikusomee mstari wa 20 mpaka wa 24. Anasema roho itendayo dhambi ndiyo itakayokufa, mwana hatachukua uovu wa baba yake. Anasema roho itendayo dhambi ndiyo itakayokufa, mwana hatachukua uovu wa baba yake, wala baba hatauchukua uovu wa mwanawe. Haki yake mwenye haki itakuwa juu yake, na uovu wake mwenye uovu utakuwa juu yake. Lakini mtu mbaya siku hiyo, mtu mbaya akighairi na kuacha dhambi zake zote alizozitenda na kuzishika amri zangu zote na kutenda yaliyo halali na haki, hakika ataishi hata kufa. Ujumbe uko hapa sasa. Dhambi zake zote alizozitenda hazitakumbukwa juu yake hata mojawapo. Naam, katika haki yake aliyoitenda ataishi. Hiyo hali atakayokutwa nayo ndiyo inaamua mtu anakwenda wapi. Naam, niendelee mpaka 24. Je, mimi ninafurahia kufa kwake mtu mwovu? Asema Bwana Mungu. Si afadhali kwamba aghairi na kuiacha njia yake akaishi? Ujumbe tena huko hapa kwa wanaojihesabia haki, mimi hamna tatizo, mimi naishi na Bwana, mimi nimeokoka. Sikiliza, Bwana asema hivi, bali mwenye haki atakapoghairi na kuiacha njia yake akaishi na kuiacha haki yake na kutenda uovu na kufanya machukizo yote kama yale afanyayo mtu mwovu, je, ataishi? Ujumbe uko hapa. Katika matendo yake yote ya haki aliyoyatenda halitakumbukwa hata mojawapo, na katika kosa lile alilolikosa, yani atakavyokutwa alilolikosa, na katika dhambi yake aliyoitenda atakufa. Umeamshwa asubuhi ukapewa siku, sasa ulivyoenda nayo umekwenda nayo, na mambo mengi ulikuwa unasema utafanya kesho, utafanya mwezi ujao, utafanya wiki ijayo. Sasa umekutwa hivyo hiyo siku. Na mwenye haki, unavyojisikia, unavyojihesabia haki, anasema hiyo siku utakavyokutwa kama umetenda uovu ukafanya maovu, kama ukafanya mambo ambayo anafanya mtu mwovu, kama afanyavyo mtu mwovu, basi itakutwa hiyo siku utakavyokutwa hivyo, halitakumbukwa hata jambo mojawapo jema ulilofanya katika siku hiyo, maadamu siku imekwisha na umekutwa katika hali hiyo, umeghairi ukaanza kutenda maovu. Kwa hiyo huyu alikuwa mtu mwovu, akaghairi, akamgeukia Mungu. Sasa mabaya yote hayakumbukwi katika siku hiyo. Anapokuja kuondoka, anakutwa ameghairi, hayo mabaya hayapo. Na huyu mwenye haki katika siku hiyo tena anaweza akakutwa naye ameghairi kuendelea na matendo ya haki, ametenda mambo maovu. Atakavyokutwa, Biblia inasema hayatakumbukwa mema yoyote katika yale aliyotenda, hata mojawapo. Tena Biblia imesema hata mojawapo. Jinsi alivyokutwa ni hivyo hivyo. Ndio maana mimi nikutahadharishe kusema kweli umuhimu wa hii siku ya siku moja ambayo tunapewa na Mungu. Mungu hatupi siku mbili kwa pamoja, anatupa siku moja. Tunaenda nayo tunamaliza. Kesho tunaanza na nyingine. Hivyo sasa inategemea kama utanisikiliza, tunamalizaje hii siku, alafu siku nyingine inatukutaje?
Na usije ukasahau Biblia inasema ni heri mwisho wa jambo kuliko mwanzo wake. Mwisho ni muhimu sana kwa kila mtu. Unamalizaje? Huku kote umetoka vizuri. Huku kote umekutoka vizuri, vizuri. Sasa hiyo siku nayokuambia unavyokutwa mwisho ni wa muhimu sana kwa kila mtu, hata kwangu mimi hapa. Kwa hiyo na mimi nakazana, najitahidi nimalize vizuri. Biblia inasema heri mwisho wa jambo kuliko mwanzo wake. Ukisoma Mhubiri ile sura ya 7 mstari wa 8 utakuta hilo neno. Mhubiri sura ya 7 mstari wa 8 anasema heri mwisho wa jambo kuliko mwanzo wake. Kwa hiyo kila mmoja niko na kushauri, nitakuelekeza hapa namna ya kumaliza siku vizuri. Mimi nakushauri ukazane uwe na mwisho mzuri. Mwisho mzuri ni wa muhimu kwa kila mtu. Hata mimi hapa nimefanya mengi, nimetoka huku, nimefanya hivi. Miaka sasa umri wangu ni mkubwa. Lakini kama hapa mwishoni nitafanya ndivyo sivyo, Biblia imesema hata yote niliyofanya huko nyuma, vipindi vyote nimekufundisha vizuri, watu wamepata faida, watu wamepata neema mbalimbali kwa mafundisho yangu. Lakini kama mimi mwenyewe sitajihadhari na kuwa na mwisho mzuri, yameisha, hainisaidii kitu. Hainisaidii kitu. Kwa hiyo mimi na wewe lazima tulijue hilo neno, tuwe waangalifu sana na kutunza hiyo siku tunayopewa na Mungu. Narudia rudia kwa sababu ni ya umuhimu wa kitu chenyewe, kwamba hiyo siku moja. Kumbuka kichwa cha habari ni umuhimu wa siku moja. Hiyo siku ni ya muhimu sana unapopewa, unavyoimaliza, unaimalizaje ili uingie kwenye siku nyingine ambayo pia haipo kwenye mamlaka zako, tunapewa na Bwana. Mimi huwa na tabia kusalimia watu kwamba umeamshwaje na Bwana. Siwezi kusema umeamkaje, hakuna anayejiamsha. Hakuna anayejiamsha, tunaamshwa na Bwana. Na wale ambao hawaamshwi na Bwana, si ni historia nyingine? Na jina linabadilika kwa sababu wanasema kweli jamaa amefariki, mbona tulikuwa naye jana kabisa. Alafu mimi mwenyewe nakwambia hivi, mwisho kabisa, yani tumeagana jioni, alafu nikamsindikiza mpaka nyumbani. Kabisa nikamfikisha. Sasa amefariki, alikuwa haumwi. Sasa ndio imeshatokea na ya kwake yamekwisha, imebaki gumzo. Naona. Ndio maana na wewe naomba nikupe hilo somo. Wewe unasalimia watu hivyo, umeamshwaje na Bwana? Na yeye umfundisha ajibu, nimeamshwa salama na Bwana. Alafu ongezea kaneno, tumpe Bwana utukufu aliyetuamsha akatupa siku nyingine. Ya jana yamepita. Nimekwambia hivi, leo si hivi ninavyozungumza na wewe inaitwa leo. Kesho tukiiona haitaitwa leo, itaitwa jana. Na iliyokuwa inaitwa kesho ndio inaitwa leo. Hiyo ya kesho kutwa ndio inaitwa kesho. Mambo ya Mungu hayo. Mambo ya Mungu hayo. Kwa hiyo nakupa sasa dawa. La kwanza kabisa, jitahidi sana sana kukesha. Sio kukesha kwamba usiku kucha unalala macho hivi unaangalia. Lala kama kawaida. Mimi nasema kukesha ukitunza usafi na utakatifu wa moyo. Kumbuka Biblia inasema heri wenye mioyo safi, maana hao ndio watakaomuona Mungu. Kwa hiyo unakesha katika kulinda na kutunza utakatifu wako katika siku hiyo uliyopewa. Umeamka ni mtakatifu, ni safi. Nenda nayo hiyo siku mpaka unaikabidhi, mpaka usiku unapo kwenda kupumzika tena kusubiri kesho. Usikubali mtu yoyote akuharibie siku. Na hicho Kiswahili tunapenda kukitumia. Ah, bwana usitaki kuniharibia siku bwana. Mimi nimeamka vizuri, naendelea vizuri. Mambo gani haya? Haya ni maneno mimi nayasikia kwenye jamii. Kumbuka ni jamii na maadili. Nimo katika jamii, nafanya utafiti. Mimi kila siku ni mtafiti tu. Mtu kabisa anasema bwana usitaki kuniharibia siku bwana. Sikiliza bwana, mimi nakubali yaishe, lakini usiniharibie siku. Na watu wameshajua hata bila maandiko haya, wala sijafundisha. Lakini mimi nasikiaga mtu anasema usiniharibie siku. Kwa hiyo kesha la kwanza hilo, nimesema dawa ya kwanza. Jitahidi sana kukesha ukitunza, ukitunza kabisa, ukikesha. Mtu akitaka kukuharibia siku, saa nyingine anataka ufanye hivi, ufanye hivi. Mahali pengine nawaambia watu kubali yaishe. Kula hata hasara. Napofundisha somo la amani kwa mfano, Nasema amani na gharama zake. Kuna kukubali kupoteza kitu, ukakubali kwa hasara kabisa ili yaishe, hiyo siku ipite salama, asikuharibie siku yako. Kubali yaishe. Mathayo 24 mstari wa 42, pale Yesu alipomuuliza aliwajibu hilo swali, aliwapa hilo jibu. Lakini 36 akawajibu kwamba walakini habari ya siku ile hakuna ajuaye. Anamalizia au anawaaga kwa sentensi hii mstari wa 42, kesheni basi, kwa maana hamjui ni siku ipi atakayokuja Bwana wenu. Na mimi nakupa hiyo dawa, kukesha katika hali ya usafi na utakatifu wa moyo. Kesheni basi, kwa maana hamjui ni siku ipi atakayokuja Bwana wenu. Kwa haraka nisipofafanua unaweza ukadhani anamaanisha kukesha usiku kucha. Kumbuka amesema usiku tufanye nani, mchana tufanye kazi, kutwa nzima tufanye kazi za kuchosha kabisa, za kujipatia kipato, za maisha, lakini usiku tupumzike, tulale. Ni Mungu ametupa hiyo. Kwa hiyo anaposema kukesha, hana maana kwamba usilale usingizi usiku, pumzika, lakini anamaanisha kukesha ukitunza, kukesha katika hali ya usafi na utakatifu. Kama huyo mtu anayosema usiniharibie siku, anataka imalize vizuri, atunze, atunze, atunze. Ninavyoendelea utakuja kuona ninamaanisha nini. Moyo unakuwa safi, moyo safi, moyo safi, mpaka inafika jioni, moyo safi, hujaingiza kitu chochote kichafu. Inafikia mahali usiku giza limeingia, mnapata chakula cha jioni. Kwa sisi wenye ibada za usiku, nafanya ibada zenu za usiku, mnakwenda kupumzika usiku, umeingia vizuri, mmemshukuru Mungu kutwa nzima, lakini mmemwomba Mungu awapiganie usiku kucha. Usiku ni vita na usiku ni vita, maana ni mrefu, alafu unaamka asubuhi salama. Sasa umekesha katika usafi na utakatifu wa moyo. Hiyo inawezekana kwa namna ifuatayo. Kwa namna ifuatayo. Namna ya kwanza katika kukesha katika hali ya usafi na utakatifu wa moyo ni kuchunga na kulinda ulimi wako. Kinywa hiki. Kinywa kinawakosesha wengi. Mahali pengine nitakupa maandiko hapa. Anasema mtu anaweza akajitunza sana, akajitahidi, lakini kinywa ni vigumu sana kulinda na kutunza ulimi. Mtu anaweza akajitahidi, lakini kinywa. Sasa na mimi nakupa dawa, kinywa inawezekana ukakichunga na ukafika salama hiyo siku ukaimaliza salama. Haina maana kwamba hautazungumza na watu, lazima tuzungumze, lazima tukutane na watu, tuko katika jamii, kuna mambo mengi yanapita, utazungumza, lakini kuchunga ulimi, kuchunga ulimi. Kwa nini nasema hivyo? Biblia nitakupa andiko la kuanzia, anasema uzima na mauti iko katika uwezo wa ulimi wa mtu. Mithali sura ya 18 mstari wa 21. Mithali sura ya 18. Nikusomee mstari wa 21. Biblia inasema namna hii. Anasema mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi, na wao waupendao watakula matunda yake. Narudia, mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi, na wao waupendao watakula matunda yake. Kwa hiyo uzima na mauti viko katika ulimi. Inategemea umeutumiaje, inategemea umenisikiliza ukanielewa. Maana mimi nakupa mbinu zote za kulinda na kuchunga huo ulimi. Ukisoma Yakobo ile sura ya 3, inakuwa kama vile haiwezekani. Yakobo sura ya 3, andiko hilo ukilisikiliza ni kama vile haiwezekani. Sura ya 3 Yakobo mstari wa kwanza na wa pili. Lakini inawezekana ukauchunga na kuulinda ulimi wako na ukamaliza salama siku, pamoja na kwamba umeongea na watu, umekutana na watu. Na uwezi ukajiepusha kukutana na watu, kwa sababu hatuna ulimwengu wetu wenyewe, tupo katika jamii hii hii tunamoishi. Lazima tuzungumze, lazima tufanye mambo mengi tu, ila kwa uangalifu, kwa uangalifu mkubwa. Wewe nisikilize kwa makini, utapata faida. Nimesema ni Yakobo ile sura ya 3. Biblia inasema namna hii. Yakobo sura ya 3, nikusomee mstari wa kwanza na wa pili, alafu niruke nisome mstari wa 9 mpaka wa 12 hapo chini. Narudia, Yakobo sura ya 3 mstari wa kwanza na wa pili, Alafu nitaruka nisome wa 9 mpaka wa 12. Anasema, ndugu zangu, msiwe walimu wengi, mkijua ya kuwa tutapata hukumu kubwa zaidi. Maana twajikwaa sisi sote pia katika mambo mengi. Na mtu asiyejikwaa katika kunena anashangaa, huyo ni mtu mkamilifu awezaye kuuzuia na mwili wake wote kama kwa lijamu. 9 mpaka 12. Kwa huo ulimi twamuhimidi Mungu Baba yetu, na kwa huo ulimi twawalaani wanadamu waliofanywa kwa mfano wa Mungu. Na katika kinywa kile kile hutoka baraka na laana. Ndugu zangu, haifai mambo hayo kuwa hivyo. Je, chemchemi katika jicho moja hutoa maji matamu na maji machungu? Ndugu zangu, je, mtini waweza kuzaa zeituni na mzabibu huzaa tini? Kadhalika chemchemi haiwezi kutoa maji ya chumvi na maji matamu katika kinywa kile kile. Nikupe mambo usikilize, kwa sababu sisi ni wanadamu, sio malaika. Tuko duniani, hatuko mbinguni, tunaishi na jamaa zetu au na jamii. Sasa andiko la kwanza nataka nikupe hapa ni kwamba Biblia inasema unaweza ukakasirika lakini usitende dhambi. Anasema ukasirike, uwe na hasira lakini usitende dhambi. Uwe na hasira lakini usitende dhambi. Jua lisichwe bado uchungu wako ungalipo. Ni Efeso sura ya 4 mstari wa 29. No. Ni sorry. Ndiyo. Ni Efeso sura ya 4 mstari wa 29. Hiyo nadhani itakuwa nimeichanganya, lakini nadhani hilo andiko nalo lipo, nitakuja nalo, tuachane nalo kwanza hilo. Efeso 4:26 27 tutakutana nalo mbele. Sasa hivi unisikilize Efeso sura ya 4 mstari wa 29, pale tunapoonywa neno ovu lolote lisitoke vinywani mwetu. Neno ovu, tujitahidi kutoa maneno mazuri. Neno ovu lisitoke kinywani mwako, mtumishi wa Mungu unayenisikiliza. Efeso sura ya 4 mstari wa 26 anasema neno lolote lililo ovu lisitoke vinywani mwenu, bali lililo jema na la kumfaa mwenye kuhitaji, ili liwape neema wanaokusikiliza au wanaosikia. Tujitahidi sana ndugu zangu, katika vinywa vyetu yatoke maneno mema ya kuwafaa wanaotusikiliza. Maneno maovu Biblia inasema tujiepushe nayo, yasitoke vinywani mwetu, yanatutia unajisi, alafu huenda ikasababisha ukaingia katika kifo au katika mauti, kama tulivyosikia mauti na uzima iko katika uwezo wa ulimi, inategemea mtu anautumiaje. Ukiruhusu ulimi wako utamke maovu asubuhi mpaka jioni, ndio hivyo unajitabiria kitu kingine we mwenyewe. Lakini Petro wa kwanza ile sura ya 3 mstari wa 10 anasema hivi, atakaye, kwa maana atakaye kupenda maisha na kuona siku njema, auzuie ulimi wake usinene mabaya, alafu na midomo yake isiseme hila. Aache mabaya, mstari wa 11, aache mabaya atende mema, atafute amani na aifuate sana. Akitaka kuona maisha mtu na kuiona siku njema na kuimaliza salama, ni kuzuia ulimi usinene mabaya na midomo isinene ila. Uache mabaya utende mema, hiyo siku itapita salama. Hiyo siku itapita salama. Sasa namna ya kupitisha siku salama, namna ya kupitisha siku salama kwa njia ya ulimi kudhibiti, na kushauri jambo moja kwa haraka. Biblia inasema jaza neno la Mungu kwa wingi ndani ya kinywa chako na ndani ya moyo wako. Jaza neno la Mungu kwa wingi ndani ya moyo wako. Zaburi 100. Kumbuka nakupa dawa ya kwanza kudhibiti ulimi ni kujaza neno la Mungu kwa wingi ndani ya moyo. Zaburi 119 ule mstari wa 11. Biblia inasema namna hii: moyoni mwangu nimeliweka neno lako nisije nikakutenda dhambi. Moyoni mwangu nimeliweka neno lako kwa wingi nisije nikakutenda dhambi. Kwa maana ukisoma Mathayo 12, utafute mwenyewe upate pale huo mstari.
Mathayo sura ya 12 mstari wa 34, Biblia inasema mtu huyanena yaliyojaza moyo wake. Mtu huyanena yaliyojaza moyo wake. Kwa hiyo Zaburi 119:11 anasema moyoni mwangu nimeliweka neno lako nisije nikakutenda dhambi. Kwa hiyo kama mtu huyanena yaliyojaza moyo na ndani ya moyo umejaza neno la Mungu, utakuwa unanena matukufu tu, unanena matukufu tu ya kuwafaa wasikilizaji wanaokusikiliza, kama tulivyosikia Efeso sura ya 4 ule mstari wa 29, maneno yaliyojaa neema mbalimbali yamejaa kwa sababu umejaza moyo neno la Mungu, alafu uyanena yaliyojaza moyo yanakutoka hayo yaliyojaa moyoni. Na neno likijaa moyoni, ina maana dunia haimo moyoni. Haiwezi moyoni ukaweka neno ukaweka na dunia. Usipojaza neno dunia itajaa. Ndio maana unaweza ukakuta mtu wa heshima kama mimi hivi nilivyovaa, lakini mtu ananena maneno ya machafu, maneno anatoa matusi ya nguoni, sasa hayafanani naye, lakini usimlaumu sana, ndani ya moyo wake imejaa dunia hiyo. Haiwezekani kitu kitoke mdomoni bila kutoka moyoni. Mtu tunampima pia kwa kile kinachomtoka. Ndugu yangu, nikapumzike, nikija sasa naendelea kukupa dawa ya kuchunga ulimi na kinywa, na dawa ya kuitunza siku uimalize salama. Wacha nipumzike, naomba usiondoke, nikirudi nitaanzia hapo hapo nilipoishia. Ya mtazamaji wa Sibuka TV, karibu tuendelee sasa sehemu ya mwisho. Kumbuka niko naongelea kuhusu umuhimu wa siku moja, na nimeeleza vizuri sana kama umenifuata tangu mwanzo, umuhimu wa siku, kuwa nayo siku moja niliyopewa ya muhimu sana kuitunza mpaka mwisho. Kwa sababu mambo ya kesho, maandiko nimekupa mwanzoni pale, mambo ya kesho hakuna ajuaye. Ni kutunza hiyo siku uliyopewa ili uimalize salama. Na sasa niko kwenye vipengele vya namna ya kuitunza hiyo siku. La kwanza nimesema ukeshe katika hali ya usafi na utakatifu wa moyo. Usikubali mtu akuharibie siku. Lakini ya pili nikasema kuzuia ulimi. Sasa niko hapo na kuelekeza namna ya kuzuia ulimi. Tumetangulia kusoma Yakobo ile sura ya 3 mstari wa kwanza na wa pili, amesema sisi sote twajikwaa katika mambo mengi, na mtu asiyejikwaa katika kunena huyo ni mtu mkamilifu kweli. Inaonyesha kwamba ni vigumu sana kudhibiti ulimi, lakini nami nimesema ni rahisi sana kudhibiti ulimi. Sio kwamba napingana na maandiko, lakini yako maandiko ambayo nimekupa hapa na nitakupa chapuchapu katika kuanza kwangu nimalizie, kwamba ukiyajua hayo unaweza ukadhibiti ulimi. Haikuzuii kuzungumza, utazungumza, lakini utakuwa unanena matukufu, maneno mazuri yaliyojaa neema mbalimbali ya kuwafaa wanaokusikia. Nimesema hivi, ujaze neno la Mungu kwa wingi ndani ya moyo wako. Tumeona Zaburi 119:11, alafu Mathayo 12:34 tumeisoma pale, anasema mtu huyanena yaliyojaza moyo wake. Kwa hiyo kama neno limejaa moyoni, ndio litakayotoka kinywani, ndio utakayonena. Sasa mtu aweza kanena yasiyokuwa moyoni. Kwa hiyo mtu tunaweza tukampima kutokana na anavyozungumza kabisa kwamba huyu ni mtu aina gani au moyoni mwake mna nini. Sasa namna ya kudhibiti ulimi kwa kipengele kingine ni kunyamaza. Na Waswahili wanasema ukosapo neno jema heri kujinyamazia.
Lakini kunyamaza ni jibu kubwa, ni jibu zuri sana. Kunyamaza au kusema machache. Usiwe msemaji msemaji sana. Kumbuke katika Yakobo anasema tusiwe walimu wengi. Mahali pengine waruhusu na wengine wazungumze. Kuna mtu anaweza akawa ni kero hata kwa watu wanaomsikiliza. Anataka azungumze yeye tu, yeye tu ndiye anajua, yeye tu. Akitaka mtu kuchangia, hapana, sio hivyo, iko hivi, iko hivi. Sasa nakupa maandiko hapa Mithali sura ya 10 mstari wa 19 anasema katika mfululizo wa maneno mengi mabovu yamo lazima. Hayawezi kuwa yote mazuri. Kwa hiyo sema machache, usiseme mengi, utajikwaa. Katika wingi wa maneno hapakosi kuwa na maovu, bali yeye aizuiaye midomo yake hufanya akili. Kuzuia ipo katika uwezo wako kuzuia, kunyamaza na mwingine aseme, au kanyamaza likapita, umejisalimisha. Una uhakika kama lina ukweli ndani yake, una uhakika kama huwakwazi wenzako. Sasa kwa hiyo mfululizo wa maneno mengi unatafuta matatizo. Sasa nawasaidia wale ambao anasema anamjua Mungu lakini msemaji sana. Utakuja kujikwaa alafu utajikuta umekosea. Tito sura ya 3 pia kuna neno pale la kutusaidia. Napoelekea mwisho mwisho mwisho, nasogea mwisho. Wewe unayenisikiliza kwa sasa hivi, jitahidi kuwa makini kwa sababu ni dakika za mwisho mwisho. Tito sura ya 3 ule mstari wa 9, Biblia inasema namna hii: lakini maswali ya upuuzi ujiepushe nayo, na nasaba na magomvi na mashindano ya sheria, kwa kuwa hayana faida tena hayana maana. Mashindano ya maswali, unakuta watu, yani watu wanabishana mpaka shingo, mishipa ya shingo inasimama hivi, anatetea hoja yake mpaka ipite. Haiwezekani bwana, haiwezekani. Unatafuta kumkosea Mungu na unatafuta kujaribu siku yako, na Waswahili wanasema maji yakimwagika hayazoleki. Pale aisee, nisamee bwana, ulimi hauna mfupa bwana. Sasa utaomba samani mara ngapi? Bora useme machache au nyamaze kama huna point ya msingi. Kama Waswahili wanavyosema, ukosapo neno jema heri kujinyamazia. Utakuwa umechunga ulimi na utakuwa umeilinda siku yako. Maana kila neno unalotoa mahali pengine muda utoshi. Anasema kila neno unalolitoa, kila neno bovu unalolitoa, utatoa hesabu yake siku ya hukumu yako. Ndio maana Mithali 18:21 amesema uzima na mauti iko katika uwezo wa ulimi. Na wanaopenda ulimi, maneno watakuja kuvuna matunda yake. Okay. Kipengele cha tatu, namna ya kuilinda siku na kuitunza, uwe ni mtu wa msamaha, mtu wa kusamehe, mtu wa kuachilia. Na Waswahili wanasema control your temper, ndugu yangu. Ndio lile andiko nililokupa pale, nikasema tutalikuta mbele, ile Efeso sura ya 4 mstari wa 26 mpaka wa 27. Efeso sura ya 4 mstari wa 26 mpaka 27 anasema uwe na hasira lakini usitende dhambi, kwa maana ya kwamba hasira ni nature. Ni nature mwanadamu yeyote anaweza akakwazwa akakasirika, lakini pia akakumbuka kwamba nimepewa jukumu la kutunza siku yangu, huyu mtu amenikwaza, anataka kuniharibia siku. Anarudi. Anasema jua lisikuchwe, jua lisichwe, bado uchungu wako ungalipo, umemshikilia huyo mtu, ataniona, atafanya hivi. Basi maamuzi yanayokuja kutoka ni mabaya. Unaweza ukaamua kujiua au kumuua au kupigana. Naona. Ndio maana 27 ule mstari wa mbele yake anasema wala usimpe ibilisi nafasi. Kwa hiyo control temper, anasema uwe na hasira lakini usitende dhambi, control your temper. Lakini pia ukisoma Luka 17 mstari wa kwanza mpaka wa 4 utasoma hapo andiko linasema makwazo hayana budi kuja. Tuko duniani, hatuko mbinguni. Makwazo hayana budi kuja, lakini ole wake yeye ayaletaye. Kwa maana ya kwamba jitahidi sana usiwe mtu wa kukwaza wenzako. Maana huyu mtu anayesema ole wake yeye anayeyaleta, kuna neno pale kwamba ni afadhali afungiwe jiwe shingoni akatoswe kilindini. Lakini ndugu yako akikukosea akaja mbele yako anasema, akatubu akasema nimekukosea, Biblia inatuambia umsamehe huyo mtu, hata akija kwako mara saba umsamehe. Akisema nimetubu, msamehe. Kwa hiyo wewe unayekwazwa uwe mwepesi kwenda kuomba msamaha. No, wewe unayekwaza mtu uombe msamaha. Wewe unayekwazwa uwe mwepesi kusamehe, kupokea ombi lake huyu, nisamehe ndugu yangu, nimetubu, bahati mbaya, mimi ni mwanadamu sio Mungu, imetokea, nisamehe, 1 2 3. Msamehe, kwa sababu unapokwenda kusoma Marko 11, hiyo nisome sasa moja kwa moja. Anasema usipomsamehe ndugu yako na Baba wa mbinguni hata kusamehe wewe. Na wewe unalilia kwenda mbinguni kuishi na Bwana milele, itakuwaje kama umeshindwa kumsamehe huyu mtu ambaye unaishi naye, ambaye unamuona? Na anasema usipomsamehe na Baba wa mbinguni hata kusamehe wewe. Na kama Baba wa mbinguni hata kusamehe wewe, ina maana dhambi zako zinakaa. Lakini mbinguni unakokutaja kwenda kuishi na Bwana milele ni mbingu za watu waliosamehewa dhambi zao. Sasa Bwana hata kusamehe kwa sababu hukumsamehe huyu. Unajua tunaishi na ndugu zetu, tunaishi na wazazi wetu, tunaishi na watoto wetu, tunaishi na rafiki zetu, lakini ni baraka kuwa nao, lakini pia ni mtego. Ni mtego wa namna hiyo kwamba ikitokea akakukosea na ukakataa kumsamehe, na Baba wa mbinguni hata kusamehe wewe. Sasa matumaini yako yote yameisha, yameisha kabisa. Na hata ukisoma Mathayo 18 mstari wa 21 mpaka wa 22, anasema hata akikukosea mara saba mara 70. Petro alimuuliza Yesu, ndugu yangu anikosee mara ngapi au anikose mara ngapi nimsamehe? Je, Petro anaendelea kusema, je, mara saba? Yesu akamwambia, sikwambii hata mara saba, bali saba mara 70. Na hii inatufundisha kwamba msamaha wetu uwe ni wa wazi. Kumbuka, kusamehe ni kuachilia na kusahau. Unaachilia kosa la mtu alafu unasahau. Sio haja kukosea tena siku nyingine unamkumbusha lile la juzi na la jana. Umezoea, juzi umefanya, alafu nimekusahau, umerudi, umezoea. Mahali pengine kwenye Zaburi anasema kama Mungu angehesabu makosa yetu sisi, nani angesimama? Tunaimbaga huo wimbo makaburini. Bwana nini? Nani angesimama? Nani angesimama? Tunaimba kama pambio, tunaimba kama burudani. Lakini ni kweli kabisa Mungu ametusamehe mambo mengi na anatuvumilia. Kwa hiyo sisi wenyewe tuvumiliane kwa ajili ya kuitunza siku yetu na kuimaliza salama. Kumbuka nakupa hizo dawa. Nimekupa ya kwanza ni kukesha katika usafi na utakatifu wa moyo, siku tumeilinda. Lakini ya pili nimesema kuzuia ulimi wako, na nimekupa namna ya kuzuia ulimi wako. Nimekupa njia zote, kunyamaza, kujaza neno la Mungu. Lakini ya tatu kulinda siku ni kusamehe. Uwe ni mtu wa kusamehe, ni mtu wa kuachilia. Si mtu wa ghadhabu nyingi, si mtu wa visasi. Utakuwa umetunza siku. Ukimaliza siku ukaenda kulala na mtu moyoni mwako, kumbuka usiku huo unaweza ukachukuliwa. Nani ajuaye? Nimekwambia mambo ya kesho ni ya Mungu, sio ya kwetu. Ndugu yangu, jitahidi usilale na watu vifuani mwako. Wewe kwanza sio mkamilifu pia. Kuna watu umewakosea, mbona wamekusamehe? Wewe kwa nini usisamehe? Lakini ya nne na ya mwisho, sio kwa umuhimu, ni kujikagua. We mwenyewe ujikague kabla hujaenda kulala, ujipime, ujitathmini, jiweke kwenye mizani. Nimesema hivi, jioni inapoingia tunakula chakula cha usiku, alafu wengine tuna ibada za usiku, tunafanya ibada za usiku, alafu tunaingia kuomba. Unapoomba, hebu unapoomba rehema kwa Bwana, lakini pia ukumbuke, usiingie haraka kumaliza maombi. Ukumbuke ulivyoishi hiyo siku tangu asubuhi mpaka kufikia hapo. Hebu jitathmini wewe mwenyewe, alafu jikague wewe mwenyewe. Pale unaposikia kwamba kuna tatizo, uombe msamaha kwa Mungu, uombe rehema kwa Mungu. Ni njia ya nne na ya mwisho, sio kwa umuhimu, namna ya kuilinda siku yako na kuitunza. Kumbuka nimesema nafundisha umuhimu wa siku moja. Namna ya nne ya kulinda na kutunza hiyo siku ni kujikagua, ni kujitathmini kabla hujaenda kupumzika, ili kusubiri mambo ya kesho. Ni Wakorintho wa pili sura ya 13 mstari wa 5 anasema ujijaribu wewe mwenyewe. Anasema jijaribuni wenyewe Muone kama bado mko katika imani. Anamalizia kusema jithibitisheni wenyewe, jithibitisheni wenyewe. Hakuna mtu atakayekuja kukuthibitisha, kwa sababu mimi hata ningekuwa baba yako, hata ningekuwa mume wako, kama namwambia mama, siwezi kujua huko ulikokuwa, wangapi umekosana nao, mambo yamepita pitaje. Tunaonana jioni, tunasalimia, tunakula, tunaenda kulala. Sasa jijaribu mwenyewe, ujipime, ujitathmini ili umalize hiyo siku salama. Tungoje kesho kwa msaada wa Mungu. Jamani, Mungu awabariki sana. Nadhani utakuwa umepata faida kubwa kabisa na umeona umuhimu wa siku moja unayopewa na Bwana. Uilinde, uitunze, uimalize salama. Usubiri siku inayofuata ambayo wewe hujui kilichopo. Hata mimi sijui kilichopo, Mungu ndiye anajua. Tumeanza na hilo andiko, ende nalo, Mithali 27 mstari wa kwanza, anasema usijisifu kwa sababu au kwa ajili ya kesho, haujui atakayokuwapo kesho. Usijisifu kwa sababu ya siku moja wala kesho, hujui atakayokuwepo huko. Nikushukuru Mungu, nikushukuru ndugu yangu kwa kunivumilia, kunitazama muda wote huu. Najua umepata mengi. Nitoe namba zangu za simu ili uendelee kunitafuta, tujadiliane, uniulize maswali, saa nyingine unishauri. Natamani nipate ushauri wako na maoni yako. Kwa hiyo namba zangu ni 0767 493 793. Narudia 0767 493 793. Nyingine ni 0784 493 793. Ni mchungaji Dr. Jacob Mutash, kanisa la EAGT Kiloleli, Mwanza. Mungu akubariki sana. Kabla sijakuombea nikuage kabisa, nikupe ratiba ya vipindi vyetu. Ni kila Jumatano, kila Jumatano niko hewani kuanzia saa 4 mpaka saa 5 asubuhi. Narudia, kila Jumatano saa 4 mpaka saa 5 tunakuwa niko hewani na kipindi hiki cha jamii na maadili. Alafu kinarudiwa Jumamosi saa 6:30 mpaka saa 7:30 mchana. Marudio ni Jumamosi saa 6:30 mpaka saa 7:30 mchana. Ndugu yangu, Mungu akubariki sana. Naomba utulie nikuombee. Baba Mungu mtakatifu, nakuja mbele zako nikijaa shangwe na furaha na shukurani ndani ya moyo kwa ajili ya mtazamaji huyu ambaye amevumilia, akasikiliza, akaona na akajifunza mengi kwa msaada wako. Naam, tumepata faida, na ikiwapo sifa yoyote na utukufu na shukurani nazirudisha kwako napomwacha mikononi mwako mtazamaji huyu anapokwenda aendelee kutafakari, na kwa msaada wa Roho Mtakatifu mpe tafsiri sahihi kwa ajili ya neno hili ambalo limetoka kinywani mwangu kwenda kwake. Tupe tafsiri sahihi. Naam, tujalie kuyatafakari mambo yote haya na kulinda na kutunza siku kama ulivyotufundisha, maana mambo ya kesho hakuna ajuaye, yako mikononi mwako Mungu wetu. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amina. Mungu akubariki sana.